Baba zetu hawakusoma, babu zetu hawakusoma kabisa, hawakusoma, hawakusoma, hawajui kuandika, yaani hawakusoma. Na hii ndiyo tofauti kati ya akili na elimu. Lakini wale mababu zetu, babu yangu mimi na babu yako wewe, walishika mashamba Mbeya, walishika mashamba Iringa, walishika mashamba Kilimanjaro, huko Singida, Dodoma na kwingineko. Yale mashamba ya mababu zetu yapo, ndiko mnakokwenda kuzikwa. Unakutana na majeneza hapa, yanapanda hiyo, yanaondoka hapa, yanavuka Mto Wami kwenda Kilimanjaro, ndege airport wa haya, wanaingia majeneza hapo, yanapelekwa Bukoba kama chungu huko kwenda kuzikwa kwenye mashamba ya babu zao. Babu ambaye hakuwa anajua kusoma wala kuandika wala degree wala kwenda shule, na mpaka akaona akiacha hivi hivi. Kama babu yangu mimi alikuwa na mashamba na alizaa watoto ambao hata sisi tukiwaangalia tunaona kabisa watoto wake wangeuza yale mashamba. Babu yetu akalaani, mtu akiuza shamba naondoka naye. Baba yetu mkubwa mmoja akajaribu kuuza, tuliona moto wake, aliondoka. Alafu wale wanasema hatuwezi kuuza kama jamaa ameondoka. Ikabidi wanaangalia shamba hili, na shamba letu liko mahali pazuri sana, lakini shamba la babu yetu, na mpaka kesho ndio nyumbani kwetu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lakini wenye degree leo, wenye masters na PhD leo, wana mashamba yako hapo yako hapa Kibaha, wana viwanja Mbezi Beach, wana viwanja Masaki, vyote viko benki, vina mikopo. Si tu mikopo peke yake, mikopo mingine hailipiki. Ana mashamba, kijana mdogo, yani kijana mdogo mdogo kabisa, hajafikisha miaka 50, ameshauza viwanja mara 5. Yani ameshauza viwanja viwili vitatu, sasa hivi ameamua kupanga nyumba. Unajiuliza, kwa nini kuisha? Kwa nini kuisha? Kwa nini kuisha? Ni kukubwa sana wakati huu ambao watu wamesoma kuliko zamani ambako baba zetu hawakusoma lakini vitu vyao vilikaa. Ni nini shida iko wapi? Elimu hii inatusaidia nini basi? Hizi degree zinasaidia nini basi?